Jamani, dokta, naomba tishu.
Chukua. Kaa pale tupumzike. Leo umetumia hadi leo ni siku ya ngapi?
Nadhani ya sita, sababu nilikuja hapa Jumanne mida ya saa 9. Yule anti yangu nilikuwa naye akaniambia anza kesho asubuhi ili uweze kwenda vizuri. Nikaanza Jumatano. Jumatano ile mpaka leo Jumatano.
Inakuwa siku ya ngapi?
Ni ya saba.
Siku ya saba. Umejifunza nini kwenye siku saba?
Nimejifunza nini? Au nimeona nini mabadiliko?
Yote sawa, umejifunza, umeona, vyote vinakubaliana. Ulisema unafanya kazi hospitali gani?
Nimeona kuna mgonjwa alitokea pale akapona. Nilikuwa nasikiliza.
Unasema?
Kuna mgonjwa alitokea pale, alikuwa anachukua dawa pale. Naona akapona. Alikuwa na nani?
Pale kwenu.
Sasa mimi nilikuwa natamani nijue kwamba alipopona alifanyaje? Alienda pale wakamwambiaje? Yaani nilitamani kweli.
Tatizo la ugonjwa, si kila mtu anakuwa na siri yake.
Ndio.
Mtu hawezi kusema wala kuambia watu
Ndio.
nendeni sehemu fulani.
Ila mimi nasema. Mimi nitasema. Sina kwambia kwamba wamesema hivi.
Wanaoniambia mimi ni wengi, ila wanaoshindwa kutekeleza ndio wengi zaidi. Sasa hivi ni pressure ile ya kutafuta uzima. Utasema maneno mengi sana. Ila ukishapata uzima,
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
hiyo kitu haipo.
Ushuhuda kama hivi, mimi kama mimi. Mimi kama mimi utaona mimi nitaleta wagonjwa watakuja hapa. Hata kama sijatangaza kwa watu. Ninaowajua mimi nitawaleta. Wa pale pale kituoni nitawaambia jamani, fanya hivi. Fanya hivi. Yaani mimi kabisa. Na watakuja watakwambia. Yaani hata kama sijajitangaza hivi nikaonekana kwamba natangaza, lakini wale wale wanaoumwa mimi nitawaponya wale, nitawaleta na wao watoke. Kwa sababu nimeshajua yani nilipotoka kulikuwaje. Kwa sababu kwa hiyo na wenzangu wanaumia hapo walipo, na wenyewe wanaumia kama mimi nilivyokuwa naumia.
Kwa maana hiyo Unachotaka kusema utawapigia simu njooni mchukue dawa?
Hapana kwa kweli. Yaani hapana kwa kweli. Bahati nzuri mimi sipo kwenye hicho kitengo. Sipo kwenye hicho kitengo.
Hebu njoo angalia kipimo chako. Sogea utizame.
Nikiona dokta.
Haya, pumzika pale. Hapa nitakupa wiki 2 badala ya wiki moja tena. Kaa wiki 2 alafu uje tuhakiki.
Dokta, umeonaje? Mimi sijaelewa.
Hujaelewa nini sasa? Hujaelewa, hujaona. Maanake hapa kuhitaji uelewa. Mstari wa kwanza hadi dakika 7 uko wiki.
Nimekuelewa.
Mstari wa C ambao ni control upo vizuri. Maana yake haya ni maambukizi hata wiki hayana. Kwa mimi na imani ukitumia dawa vizuri wiki 2 negative itakuwa safi sana. Yaani kama asilimia, kwa mtazamo wangu mimi asilimia 93 tumemaliza. Bado asilimia 7. Haya, leo kalale usingizi sasa.